Tunarudi kwenye ile pointi ya kukoroma. Jamaa linakuzingua, wewe unaliwaza na unalisikia hapo. Umewahi kuamka usiku ukamwangalia mwenzako hivi alafu hakuoni, yeye hakuoni. Unamkasirikia, unasema kitu iko pembeni yako mzee ndio inakunyima usingizi na unaiangalia. Unaiangalia inakoroma kama ndinga inapandisha mlima Simba, ule mlima Simba, sijui mlima Simba pale. Alafu wewe uko macho sasa unaangalia 99 ni huyu. Ndio huyu anakoroma. Anaota zake yuko mbinguni huko au yuko wapi anakula starehe. Wewe unakufa na mawazo. Ujinga, hakuna hiyo kitu. Usikubali. Yaani wewe na wewe tafuta style yako ya kulala ambayo at least na yeye atajua kwamba na wewe unalalaga. Watu usijitese kwa kitu ambacho hakina huruma na wewe, hakina majuto kwa chochote alichokufanyia, hana ajenda yoyote ya kukusaidia, alafu wewe ufe na mawazo kwa ajili yake. Hiyo kitu haitakiwi. Wewe kama unapata mawazo, waza watoto wako kwamba nitafanyaje hawa wafike. Kama unawaza, fikiria tu kwamba nitatoboaje katikati ya mazingira. Bwana Yesu apewe sifa. Fikiria nitatoboaje, sio ile ya kumweka mtu moyoni. Hiyo haitakiwi. Watu moyoni, watu toa moyoni Bwana, toa. Bwana asifiwe. So unakaa hivi kidogo, unaenda kupimwa, unaanza kuambiwa sijui umefikaje fikaje hapa. Sijui tunaona. Unajua wale madaktari nao wanaanza kuuliza tunaona una ugonjwa sijui wa sonona. Unaanza kuulizwa nyumbani unakaa na nani? Pale wanajua kabisa kilichokuleta hapa wewe ni stress. Kwa hiyo wanajua huyu atakuwa kuna mtu anampa stress hapo. Nyumbani unakaa na nani? Naishi na mume wangu na watoto. Mnaelewana vizuri? Usikubali kwenda hospitali kwa sababu ya mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kukosekana kwa mawasiliano na upendo kunaleta msongo wa mawazo na huzuni. Malezi duni ya watoto. Watoto wanalelewa kwa shida sana. Maana unakuta mtoto anakuwa na mzazi mmoja, mtoto anakosa sehemu zote mbili.